Shindwa sana mama, maana uliambiwa kwamba adui wako ni yule wa nyumba yako, ni yule rafiki yako aliyesaliti Yesu, ni yule ambaye alikuwa anatunza hizo pesa za Yesu, aitwa Judas Iscariot. Na tukasema Jumapili iliyopita kwamba lazima tuwe spiritual, kwa vita vyetu ni vya kiroho, tunapigana maroho mabaya katika ulimwengu wa roho. Hasa watu wengi wamehamisha, hawatembei katika roho. Also walk in the spirit. Also walk in the spirit. Galatians chapter 5 verse 25. Also walk. Kutembea kwako pia lazima utembee kwa kiroho. Lazima utembee kiroho. Sasa watu wengi wamekuwa kimwili kimwili mpaka hiyo sauti ya Mungu imeongea mpaka haisikii tena. Kwa sababu lazima uwe rohoni ndio usimame, ndio upatane na Mungu wa roho. Tukasema mfano hapa kwamba lugha ya ng'ombe, ng'ombe mwenzake anajua aidha amelia kwa lugha gani, anajua kwamba huyu mwenzangu anaumia njaa sasa, ama huyu mwenzangu anataka hili sasa. Na tukasema kwamba na sisi tupatane na Mungu, lazima tuelewe lugha ya Mungu. God is a spirit. Sema Mungu ni roho.
Mungu ni roho.
Sema tena.
Mungu ni roho.
Na wale wanaoabudu Mungu lazima wawe katika roho kwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima wawe katika kweli na katika roho. Huwezi kutoa roho hapo utembee kimwili, alafu tarajia kwamba utapata nafasi ya baraka za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
To be a carnal minded is death, and to be a spiritual minded is life and peace. Life and peace. Na tukasoma kwamba John chapter, Ufunuo ya Yohana 1 mstari wa 10, Yohana anasema kwamba nilikuwa katika roho. I was in the spirit. Kwa hivyo mambo ya Mungu lazima tutembee, tuache mambo ya carnality, mambo ya mwili mwili. Amen. Hebu tusome Galatia chapter 5 verse 20, verse 19. Ndio tujue mambo haya ya mwili mambo aina gani. Maana kanisa imekosa nguvu kwa kutotembea katika roho. Kwa kutotembea katika roho. Anataka kutembea katika kimwili alafu avune mambo ya Mungu ya kiroho. Haiwezekani. You must walk, you must walk, you must walk in the spirit. Utembee katika roho kwanza. Utembee katika roho. Tunapigana maroho mabaya. Ukishinda vita ambayo imeshinda katika roho, katika mwili ni dhahiri. Amen.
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 Na mtu mmoja afungue First John chapter 1 verse 1. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima tushinde, lazima tushinde. Ongea, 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 ongea.
Lazima tushinde.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Siwezi nikashindwa. Siwezi nikakwama.
Siwezi nikakwama.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nimeamua kutembea katika roho.
Kuanzia leo Katika roho.
Bwana Yesu apewe sifa. Especially katika wakati ambayo uovu umejaa. Mama mmoja aliniambia kwamba akaambiwa na mama marafiki zako, kwamba nisaidie na hizi nguo zako nawe. Nisaidie na hizi nguo zako nawe. Alipoleta hizo nguo akaleta na kisirani fulani. Sasa huyu Mkristo huyu hakuelewa kwamba tangu ile nguo itoke kule iliporudi kwa nyumba yake ndiye ikaanza hii shida. Tunatembea na Wakristo ambao wamekufa rohoni. A dead person has no feelings. Yaani mtu ambaye amekufa hawezi hata ukisikia mauti amekohoa hajakufa huyu. Mwambie mwenzako basi hajakufa huyu, hajakufa huyu, hajakufa huyu. Mwambie mwenzako ukisikia maiti amekohoa basi hajakufa, hajakufa.
Hajakufa.
Atakuzika mtu basi.